Mungu wa mwanzilishi ni Mungu aliye hai na ahadi zake ni kweli na amina. Imba, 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 mwana wa Mungu we. Yeye ni Mwokozi wetu. Tupaze sauti zetu tukisema mwana wa Mungu. Sema mwana wa Mungu we. Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu. Ewe mama, ewe baba, Mungu wa mwanzilishi yuko hapa siku hii ya leo, na unaenda kupata haja ya moyo wako. Usiangalie matatizo uliyo nayo. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwaminifu. Yeye ni mzizi mororo katika nchi kavu, hashindwi na jambo lolote. Tuimbe tuseme, mwana wa Mungu we. Yeye ni Mwokozi wa maisha yetu. Oh. Atakuinua tu. Ewe tasa, ewe mama, usikate tamaa kwa yote unayopitia. Leo ni siku ya ufufuo wako. Mtumishi wa Mungu anaenda kunena ile haja ya moyo wako. Imba ukiwa na imani ndani ya moyo wako, ukisema mwana wa Mungu we. Tumshukuru Mungu wa mwanzilishi tukisema asante kwa uzima aliyotupatia, maana shukurani ndiyo huleta mazao zaidi katika maisha yako. Usiangalie changamoto ulizo nazo, kuwa na moyo wa shukurani, maana Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwaminifu kila siku na kila wakati. Tuseme asante asubuhi ya leo. Tumshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa uzima na amani, kwa safari za amani alizotuajalia. Amekulinda, sio kwamba unastahili, sio kwamba wewe ni mwema sana. Mungu akupe kuhesabu siku zako duniani, uweze kumtumikia yeye, maana yeye ni Mungu mwaminifu kila wakati, hashindwi na jambo lolote. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hashindwi na jambo lolote. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyomfufua Lazaro, pia wewe nawe anaenda kukufufua. Oh, asante Mungu wa mwanzilishi kwa rehema na fadhili zako. Asante Bwana Yesu kwa kutupa safari za amani. Umetulinda na kutuepusha na mengi yasiyofaa. Umekuwa pamoja nasi Mungu wa mwanzilishi, hata wakati hatustahili. Bwana Yesu umetufunika. Asante kwa rehema zako Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa neno lako uliloliandaa asubuhi ya leo, nikiwa nina imani ya kwamba Bwana una makusudi mema na maisha yetu, nikiwa nina imani ya kwamba wewe makusudi yako ni mema kwetu. Wewe ni Mungu unayetupenda, ni sisi tu tunaokengeuka. Mungu wa mwanzilishi, tushushie rehema zako. Mungu wa mwanzilishi, tushushie neema yako. Tunakuhitaji wewe asubuhi ya leo, ukaweze Bwana kutushushia neema yako, ukaweze Bwana Yesu kutushushia neema yako, ukaweze Bwana Yesu kutushushia Roho yako Mtakatifu. Tunakuhitaji wewe asubuhi ya leo, usituache Bwana. Tunajua hatustahili, sisi ni wenye dhambi, lakini Mungu unatupenda kila siku, kila wakati. Bwana unatupenda, na ndiyo maana Bwana tunaliinua na kulisifu jina lako. Mungu wa mwanzilishi, upewe sifa. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako mkuu. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutuleta asubuhi ya leo. Asante Mwokozi Yesu kwa kutupenda. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa neema yako, maana neema yako inatosha. Neema yako imefunuliwa kwetu sisi. Neema yako imetufungua sisi. Neema yako imetuweka hai. Neema yako imetupa uzima. Ni kwa neema yako Mungu wa mwanzilishi, ni kwa neema yako Mwokozi Yesu. Sio kwamba tunastahili mbele zako, ni neema yako tu Mungu wa mwanzilishi. Tupe kuhesabu siku zetu duniani Tusikutende dhambi. Ni mengi tuliyotenda, lakini Bwana Yesu unatukirimia uhai. Ni mengi Bwana Yesu tunayotenda, lakini Mungu wa mwanzilishi, kwa neema yako Yesu unatuweka hai. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa neno uliloliandaa ndani ya mtumishi wako. Mimina Roho wako Mtakatifu ndani yake. Anaponena Bwana asionekane yeye bali wewe ndani yake. Wacha Roho wako akaweze kutembea asubuhi ya leo. Wacha Roho wako Mtakatifu akaweze kunena na watu wako, Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana Yesu. Upewe sifa na utukufu, heshima na adhama ni zako Bwana. Uinuliwe na uhimidiwe, Mungu wa mwanzilishi. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa uzima. Asante Bwana kwa kutulinda. Mwezi huu wote umekuwa pamoja nasi. Sio kwamba tunastahili, ni neema yako tu. Neema yako inatosha. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi. Mwana wa Mungu, tuseme mwana wa Mungu, huyu Yesu akaniokoa. Ni nani huyo? Haleluya. Tumpe utukufu Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana Yesu. Tumpigie Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani na vigelegele na shangwe kwa Mungu wa mwanzilishi. Asante.
Kusikiliza neno la Mungu.
Listening to the word of God.
Mtumishi wa Mungu anapokuja hapa, yeye amekwisha kupewa neno
The man of God, whenever he stands here, already he has been given the word to benefit everybody.
la kufaa kila mtu, na anapozungumza Roho wa Mungu hutembea,
And whenever he ministers, the Spirit of God is moving around
kwa sababu anajua kila nafsi ya mtu,
because he knows every human soul.
anajua kila nafsi ya mtu mahitaji yake ni nini, inahitaji nini, inasumbuka kwa lipi.
He knows every human soul, what the needs are. What does it need? Why is it suffering?
Sasa Roho huzunguka
Now the Spirit is moving around to everybody.
kwa kila mtu. Sasa sikiliza, chukua kilicho chako,
Then listen and take what is relevant to you.
usisikize maneno ya watu wengine.
Don't listen to other people's issues.
Sikiliza, lako litakuja kwako,
Only listen to what will come to you.
uchukue hilo, uliweke moyoni mwako, litakusaidia.
Then take the same and keep it in your heart. That is what will help you.
Shetani akitaka kukutoa nje,
If the devil wants to root you away, the word will return you back.
hilo linakurudisha. Daudi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi Bwana.
That is why David said, in my own heart, I have kept your word, lest I commit you sin, Lord.
Kwa hivyo unapoweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, lengo usije ukamfanya dhambi Mungu
So whenever you keep the word of God in your own heart, the aim is lest you commit sin against God, for forsaking his statutes
kwa kuacha maagizo yake na kwenda katika njia ambazo hazimpendezi.
and going to very wrong ways.
Na yeye ametuma neno ndani ya mtumishi wake ili usikilize vile Mungu anataka uenende.
And he has sent a word in his servant that you listen how God wants you to move.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.